Oh, Hilali.
Ah, Bwana William.
Ah, mambo vipi jamangu?
Shwari ndugu yangu.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Za siku.
Aisee ni nzuri, namshukuru Mungu.
Hauonekani?
Mimi nipo tu rafiki yangu.
Karibu bwana nyumbani.
Oya, sasa sikia. Mimi mwana sikai, nina kipengele.
Kipengele gani tena jamangu?
Nina shida sana ndugu yangu.
Na kwa nini hauko sawa jamangu? Kuna nini?
Vipi tunaweza tukazungumza?
Hamna shida. Rafiki yangu, mbona uko kwenye hali kama hiyo? Shida ni nini?
Ni kweli kaka, mimi siko sawa kabisa.
Ndiyo, haupo sawa, lakini shida ni nini sasa?
Kaka, kuna ndoto nimeiota.
Ndoto?
Ndiyo.
Hilali, unaaminije ndoto? Kaka, mbona mambo ya ndoto yalikuwa ya kizamani sana? Mimi nikajua una jambo la muhimu, kumbe mambo ya ndoto.
Kaka, hii sio ndoto. Kuna ukweli ndani yake kaka.
Kumbe wewe ni mpumbavu. Niache kufanya mambo yangu ya msingi nifuatilie ndoto? Na nikuombe siku nyingine ukija hapa, kama una jambo la msingi la kuongea na mimi, naomba usije.
Sawa kaka, mimi ninaondoka, ila
E bwana, kama una neno la kuzungumza na mimi, naomba uondoke. Hakuna cha ila, ili wala lile. Na nikuombe kitu kingine, siku ukija hapa huna neno la kuzungumza na mimi la muhimu, naomba usije, la sivyo tutagombana.
Sawa, haina shida, kwa vile wewe ndio umetaka hivyo. Sawa.
Bwana, nenda bwana. Eti ndoto. Ndoto? Ni kwa masuala ya kizamani. Huo ni ujinga tu. Au umeshaanza kuvuta bangi? Jana hawa bwana.
Shoga yangu, mbona kimya sana? Utafikiri tuna ugomvi.
Hapana shoga yangu, sema ni ubize.
Shoga yangu, ubize ndio unasababisha mpaka unasahau na ndugu zako.
Basi naomba unisamee udugu wangu.
Basi sawa. Hata hivyo sicho kilichonileta.
Kwa kweli kwa leo sina pesa kabisa.
Sijaja kukopa hela. Naomba unielewe. Tunaweza tukazungumuza.
Sawa shoga yangu, tunaweza tukazungumza.
Rafiki yangu.
Ndio.
Kuna mambo yaliyoko nyumbani kwangu, yaani hadi siyaelewi.
Mambo gani tena hayo shoga yangu?
Ndugu yangu, ilikuwa juzi hivi, akaja William, akaja anakimbia, akafika mlangoni akadondoka, kudondoka akazimia.
Sasa atakuwa ana tatizo gani?
Unavyojiuliza na mimi ndivyo najiuliza.
Kwa vipi, kwani umeshajaribu kumuulizia?
Hapo hapo pa kumuuliza sasa, nilimuuliza kidogo nipigwe shoga yangu.
Yaani kumuuliza tu alafu akupige shoga yangu?
Ndio.
Ujue hapo shoga yangu kuna tatizo.
Ndio maana nikaja shoga yangu nisaidie.
Sasa shoga yangu, ibidi urudi uende nyumbani. Nitakuita alafu tuje twende sehemu.
Shoga yangu, kumbuka niko serious. Naomba unisaidie. Mdogo wangu ananiuma sana. Napenda na mimi mdogo wangu akae sawa katika kimaisha.
Usijali ndugu yangu, wewe ni kama ndugu yangu, ni kama rafiki yako.
Naomba unisaidie kwa hilo.
Usijali shoga yangu, mdogo wako atakuwa sawa.
Nashukuru sana shoga yangu. Mimi nipigie simu, niko tayari.
Haya.
Basi rafiki yangu, mimi ngoja niende.
Haya rafiki yangu.
Haya, ubaki salama.
Haya, mimi sitakusindikiza rafiki yangu.
Haya, hata usijali.
Haya.
Hilali. Hilali. Oya Hilali.
Vipi?
Vipi rafiki yangu?
Safi.
Karibu kiti.
Asante.
Ni kweli rafiki yangu tunavyoongea. Tuna matatizo makubwa sana. Kuna ndoto nimeiota. Lakini hiyo ndoto imenikosesha amani.
Ni ndoto gani hiyo?
Nilipotoka kwenye mihangaiko, kuna sehemu nilipumzika.
Ndio.
Ghafla nikajikuta niko kwenye dimbwi kubwa kubwa sana la ndoto. Hii sio kweli kabisa. Inawezekanaje?
Ndiyo, ni kweli. Wala sio ndoto.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kijana, utanielewa tu. Hata hivyo siko hapa kujibu maswali yako ya kipuuzi. Ila nimekuja kukwambia kwamba ule muda wa kuvuna kile ulichokipanda tayari umeshafika.
Kuvuna nilichokipanda? Mbona sikuelewi? Na wewe ni nani?
Kwa hiyo unataka kujua mimi ni nani?
Sio kutaka kujua kuwa wewe ni nani, ila nataka uniambie unataka nini kutoka kwangu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa rafiki yangu.
Pole sana rafiki yangu.
Vipi? Hatua yoyote umeichukua?
Vipi, kuna hatua yote uliochukua kwenye hilo jambo lako?
Hapana, hakuna hatua yoyote niliyoichukua mpaka nilivyokaa hapa, sielewi nifanye nini.
Usijali kaka, mimi nitakusaidia na kila kitu kitakuwa sawa.
Nitashukuru sana rafiki yangu, nitashukuru sana.
Sawa, nitakupeleka kwa mganga wangu, anaitwa Mzee Hakika. Ni hatari sana kwa hayo matatizo, na mimi nitakusaidia.
Mganga? Rafiki yangu, nitashukuru sana, lakini swala la kwa mganga sijawahi kabisa mwenzako. Sasa inakuwaje?
Maliza wasiwasi.
Basi sawa.
Maana mimi huyo mganga namwamini,